Baba, hujambo?
Ah, mzee mimi na matatizo.
Vipi? Sawa, umenisalimia, lakini kwanza jitambulishe, unaitwa nani, unatoka wapi, na ndio binadamu ulivyo, afu endelee na shughuli zako.
Mimi naitwa Simbila.
Simbila, hapo sawa sasa. Unatokea wapi?
Mimi nimetoka zangu Tabora, nimekuja hapa nikanachunga ng'ombe kwa Mwarabu hapa.
Ndio.
Nimechunga chunga ng'ombe, wakanilipa mshahara wangu. Walivyonipa mshahara mimi nikaona mshahara na mimi nikadundulize nipata taka biashara nijiendeleze mwenyewe.
Ndio.
Maana kuchunga chunga ng'ombe mwisho wa siku nitaambiwa ni mwabaka.
Ni kweli.
Sasa mimi kuchukua ule mshahara nimekutana na mtoto Mwajuma huyo hapa Juma wa Vava Vijola. Ameniambia, "Oh wewe sijui handsome boy, kaa tu hapa tutengeneze maisha kwa sababu mimi na chumba changu hiki nimepanga na nini." Nikasema haina shida. Nikachukua zile 150,000 zote nikamkabidhi yeye.
Yeah.
Zimeisha ananifukuza. Sasa mimi naenda wapi? Yaani mimi nafikiri hata kujinyonga yani.
Hapo kwenye kujinyonga sasa umefika mahala pabaya sana. We bado kijana mdogo utajinyonga vipi bwana kwa ajili ya mapenzi?
Mawazo.
Mawazo na stress, we nisikize mimi mtu mzima. Sawa, nina miti shamba. Nimetoa mbali Msimba Demplaya. Naona bwana, twende nyumbani nikakutoe mawazo.
Kweli.
Nikakupiga miti shamba mwanangu, no problem. Kuna kijiti cha hatari hicho, skanka ya ajabu.
Mjomba, kama kweli utanipiga miti mimi nitashukuru sana.
Usijali, na mawazo yote yataisha. Hakuna cha mawazo au msingi ya mawazo.
Mimi sina shida.
Turudi basi nyumbani. Mimi nilikuwa naenda kwenye mihangaiko yangu.
Ni huko.
Ni huko wewe.
Sawa.
Umesikia baba? Masuala ya mawazo usijali, yataisha yote. Twende nikakupiga miti shamba. Au sio bwana?
Mimi swala la miti mjomba hata sikupingi.
Umeona eh? Basi follow me. Tujage lulu, nifuate mimi, follow me tujage ishi.
Unaongea kinyumbani.
Yeah, ila kikweli bebe nani?
Unaongea kinyumbani.
Tujage.
Twende.
Miti shamba, unapigwa miti shamba, huna cha stress wala nini.
Twende ukanipe.
Twende. Bwana mdogo. Unaona kijana? Yaani hapa ndo nyumbani.
Ah.
Hapa ndo utatoa stress zako zote.
Da.
Karibu sana.
Asante mzee wangu.
Karibu sana. Hapa ndio nyumbani. Yaani stress zako zote zile ulizokuwa nazo, si problemu zinaishia hapa.
Yaani kuna muda hadi nilikuwa natamani kujinyonga yani.
Yaani usijali, usijinyonge kijana, bado handsome boy. Mimi nitakupiga miti hapa, miti shamba ya nguvu tu. Utapata la duniani sawa? Njoo nisubiri hapa.
Nashukuru sana.
Kaa hapa nyumbani kwako, tulia hapa.
Asante.
Tulia, relax. Nenda kuletea kitu cha la duniani. Kitu skanka cha Saudi. Cha Mozambikale. Kitu kutoka Mozambikale hiyo, Msimbo de Mpraya.
Sawa, sana.
Mweda hiyo.
Yaani bora kama kuna dawa kabisa kutoa mawazo. Yaani mimi kwa kweli ana maisha haya mimi maisha haya jamani maisha haya.
Usijali, maisha tanyooka tu. Maisha tanyooka. Umesikia dogo?
Ebe.
Mimi bwana ndo daktari au doctor ama witch doctor. Umeona bwana, nimekuja na nali kabisa. Nikutengenezee maisha uone faster. Hiyo original kabisa hii.
Ah.
Imethibitishwa. Kwamba hii ukipiga hii mwanangu hakuna cha stress. Wala cha msingi ya stress.
Ah, nitashukuru mjomba kwa kweli. Nitashukuru. Ah, kumbe dawa zenyewe za kunyonga nyonga.
Ndo maana yake hii imethibitishwa hii. Yaani inatoa stress kila kitu kwa raha zako yani. Yaani bwana mdogo kama umepata zali fulani vile. Bonge la zali, ungehangaika mahospitalini huko, ungehangaika sijui kutaka sijui nini sijui nini ujumbe na sasi nini nini na saa, lakini wapi? Kama vile umerogwa, lakini hii ndo la umeona sasa kuna piga la duniani.
Kailamba.
Ndo maana yake lazima uilambe kwanza kidogo, usije ukakuletea matatizo.
Ah, kweli.
Umeona kazi hiyo? Sasa hapa mwana wane. Umeona kazi hiyo?
Ah, ina moshi.
Sasa umashi ukiingia kichwani sasa ndio unatoa stress zote katika maisha yako. Unaona bwana, hii imethibitishwa. Msimbo wa Debraya, hii miti shamba inapatikana mbali.
Kwa hiyo hapo mawazo kuisha kabisa hapo.
So miti shamba si katika kwenye maji unywe, si ukaoge, hamna. Hii unatengeneza kama hivi alafu unapiga la duniani. Sisi long time unatolea masikioni.
Wewe.
Moshi huo unatoka masikioni.
Masikioni.
Naona hatuna mawazo watu wazima, lakini hatuna mawazo tuna nini? Leo piga piga kidogo upate utotoe mawazo.
Ah, endelea endelea mjomba.
Vuta. Vuta.
Wewe endelea tu kwanza, mimi nikuone, yani kadri mimi ninavyokuona ndo najifunza hivyo. Ili hata mimi nikikamata naipiga kabisa.
Sasa uoga wako huo ndio stress zinazidi kupanda.
Jicho moja unafumba. Unaona hiyo? Hapo unafumbua. Jicho moja unafumba hapo unaliachia hiyo. Sometimes motion unatokea kwenye something hiyo.
Wacha wewe.
Le bebe nangu. Yeah, ila kwa kweli. Piga piga bwana mdogo.
Wewe.
Weka tu.
Moshi.
Sasa ungevuta ndo yenyewe sasa.
Vuta tu, mimi navuta mbona?
Unaona unaivutia kwa ndani. Halafu sometimes unatolea moshi masikioni. We! Hakuna cha stress wala something ya stress. Yeah, bebe nango. Sisi ndo wazee wa zamani. Tunajua ile mitishamba ya stress. Yeah. Unaangalia unanitolea mijicho, ona vizuri. Hii ndo dawa ya stress. Unapiga namna hiyo, unatolea masikioni, unatolea masikioni kwa raha zako. Hakuna cha stress wala something ya stress. Yeah, ila bebe nangu. Unaona hiyo? Piga piga. Weka tu.
Moshi.
Moshi kikupata ndo basi stress hamna. Asikudanganye mtu, puta kwanza kidogo eti wewe moshi ukinipata. Wewe vipi wewe? Mimi namuelekeza maisha, avute vute kwanza kidogo, atolee puani. Utoe stress yo, ukinipata moshi mie ndo stress inatoka, una wazimu. Piga piga basi kidogo. Macho yangu. Yako hii ganja tamu ya kia Mungu kali. Mpaka naona demu hii macho yangu kweli kabisa udemu kweli. Hebu nipige kwanza, nimpigie voko kwanza kidogo, afu demu mzuri kishenzi. Hebu bwana ganja hatari. Haja demu. Yeah, ila kwa kweli kwa nimpigie voko. We bangi nibangue udemu nikubali. Nibangue demu nikubali anene yes la duniani. Sasa sister.
Kuanzia sasa hivi ninavyozungumza uko chini ya ulinzi, kwa sababu nyinyi ndio mnafundisha watoto wadogo uvutaji wa bangi, kitu ambacho rais wetu Samia Suluhu hataki.
Afande. Hapo.
Sio, umenielewa? Sasa twende kule, utakutana na mibaba, mipande ya mibaba. Utaenda kulala nao.
Nishike kwanza kidhibiti nikalale bana.
Hicho sikivute mpaka tufike kule.
Bana nishike nikalale.
Twende.
Na usingizi afande.
Nitakushona risasi.